Yes, hii ni siku nyingine tena na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania, yani 255 hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Lakini kamera ya mwandishi ni kamera pekee ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha tu kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili uweze kuzipata kwa wakati kabisa. Na leo bwana, tumekuandalia taarifa motomoto kutoka pale Simba Sports Club. Wenyewe wanajiita wanalunyasi. Wanalunyasi kunani huko? Basi nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kufahamisha namna gani ambavyo ama kitu gani ambacho kimetokea huko Msimbazi. Msimbazi bwana, kuna beto ya viungo ambapo Simba ni pasua kichwa. Beto ya viungo Simba ni pasua kichwa. Inapasuaje kichwa na kwa nini kuna beto kama hiyo? Nisikilize sasa niweze kuletea undani wa taarifa hii, ambapo sasa kocha mkuu wa Simba Sports Mbrazili Roberto Oliveira amefichua mpaka sasa hana presha yoyote juu ya safu yake ya kiungo kutokana na ubora mkubwa unaoonyeshwa na viungo wake wakati, yani wale viungo wakati pale kina Mzamiru Yasin na Fabrice Ngoma, hali inayopelekea kupata ugumu wa chaguo la kwanza. Kwa hiyo kocha Roberto bwana akaamua kufunguka hivyo, lakini ikumbukwe kwamba Simba Sports ilipishana na taji la ligi msimu wa 2022 2023 lililokuwa limekwenda Jangwani, pamoja na ngao ya jamii pia nayo ilikwenda Jangwani msimu huo 2022 23. Sasa msimu huu wa 2023-24 ni Young Africans wamekuwa mashuhuda wa Simba Sports wakitwaa ngao ya jamii kwenye fainali iliyochezwa uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Lakini Roberto Oliveira ama Robertinho ametoa sasa kauli hiyo kutokana na ubora wa viungo hao katika eneo la kati kwa kuweza kuituliza timu na kuweza kutengeneza mashambulizi, ambapo mpaka sasa Simba imefanikiwa kushinda mechi 4 za mashindano zikiwemo 2 za ligi kuu bara. Robertinho amesema kuwa ubora mkubwa unaonyeshwa na safu yake ya kiungo cha kati kinapelekea kutokuwa na mchezaji mwenye nafasi ya uhakika kutokana na wote kuwa kwenye ubora unaofanana katika kutekeleza majukumu ya timu ndani ya uwanja. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekiongea mtu mzima kuitwa Robertinho, ambaye yeye ndio kocha mkuu wa Simba Sports Club, wanalunyasi wana Msimbazi kutoka pale Kariakoo. Sasa kocha Robertinho bwana anasema kwamba, nanukuu, timu ipo kwenye wakati mzuri kwa ajili ya mashindano ambayo yapo mbele yetu kutokana ukubwa wake. Ukiangalia tuna ligi ya mabingwa Afrika, Super League, kombe la FA pamoja na michuano ya Mapinduzi. Lakini napata furaha zaidi kwa sababu karibu kila idara wachezaji wamekuwa wakionyesha ubora wa kiwango kikubwa ambacho kinachangia kupata matokeo mazuri. Hakuna ambaye anaweza kusema anaweza kuwa na nafasi ya kudumu ndani ya timu yangu kwa sababu wote wamekuwa katika ubora mkubwa. Angalia eneo la kati, kuna Mzamiru Ngoma pamoja na Sadio Kanouté ambao wote wanaisaidia timu kwa kutimiza majukumu yao kwa kila ambaye anayepata nafasi ya kucheza. Ameyasema hayo kocha Robertinho kutoka pale klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Yes, hayo ndio ambayo ameweza kutuletea mtu mzima kuitwa Robertinho. Ameweza kuongea hivyo kwamba sasa hivi design ya kama Bluetooth zinaanza kuconnect. Si Bluetooth connect, nakwambia Bluetooth is connected. Sasa Simba Sports design kama vile sasa wanaanza kuwa connected wao kwa wao, kuweza wanasema ile combination kuweza kukaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kama kocha mwenyewe amekuja mbele na kuweza kusema haya, basi mashabiki wa Simba Sports wawe tu waandae ile furaha ya Yao kwa sababu kitu kizuri kinakuja na kocha wao ameamua kuweza kuwatengenezea mazingira hayo ama kuweza kuwafanya waweze kucheza vizuri. Lengo ni kuweza kufanya vizuri kama alivyoainisha hapo, wana michuano ya FA, Super League, lakini pia mashindano ya ndani kama haya NBC na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba kila mtu anakuwa sawa na kila mtu anapata nafasi ya kuweza kuonyesha ubora wake kama yeye mwenyewe ambavyo alivyosema. Sasa ili kuweza kupata taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi hadi zile za ndani, hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo, kijamii na burudani. Asante na kwaheri.